Basi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kuwa azidi kukubariki, uzidi kupeta. Mheshimiwa Rais, nikiwa mbunge wa kina mama, kina mama wa Morogoro wanakushukuru sana sana kwa mambo mengi uliyowafanyia na wananchi wote wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, umejenga vituo vya afya vingi sana kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Namna hii umeweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto kwa mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tumeweza kujengewa mahospitali na kupata fedha za kujenga mahospitali na zahanati kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, kina mama wote wanakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, nikija kwenye upande wa 10%, 4 kwa upande wa kina mama na 4 kwa upande wa vijana na 2 kwa upande wa walemavu bila ya riba. Mheshimiwa Rais, kina mama wote wanakushukuru sana tena sana. Mheshimiwa Rais, mwisho nasema hivi, umefanya mambo mengi kwa upande wa maji, kwa upande wa reli hii ya mwendo kasi haijawahi kuona, haijawahi kutokea. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida. Barabara hii ya Kilosa ambayo umeiwekea jiwe, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki wewe na familia yako, na mimi niko ulingoni. Mheshimiwa Rais, utapeta. Kura zote za kina mama ni zako, kura zote za vijana ni zako, kura zote za Kilosa ni zako na mikoa wote wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, kura zote ni zako. Asanteni Mheshimiwa Rais, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Asante sana.
Asante. Ehe.
Mheshimiwa Rais, heshima kubwa sana kutoka kwa kijana wako Joseph Haule almaarufu kama Profesa Jay, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Mheshimiwa Rais, katika wilaya hii ya Kilosa ina majimbo mawili, yani hapa Kilosa kati na jimbo la Mikumi. Nimesimama kama mwakilishi wa wanakilosa kwa ujumla. Umma huu Mheshimiwa Rais unaonesha jinsi gani ulikuwa na matumaini makubwa sana kukuona. Ndugu zangu wa Kilosa, naomba kwa heshima na taadhima tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa kupekesha mikono. Pasha, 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 piga makofi matatu. Hayatoshi, piga makofi matatu. Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilosa. Mheshimiwa Rais, ningependa haraka haraka niongee changamoto zinazotukabili, lakini kabla ya changamoto ni kushukuru sana kwa ujenzi wa barabara tuliopaza sauti wana Kilosa ya kutoka Dumila mpaka Kilosa ambayo leo umeweka jiwe la msingi, lakini tunaomba sana zimaliziwe kilomita 78 za kutoka Kilosa kuelekea Mikumi. Lakini Mheshimiwa Rais, umegusia kuhusu mashamba pori. Hawa wana Kilosa wana changamoto kubwa sana ya ardhi na tumefikisha changamoto hizo sana sana kwa Mheshimiwa Lukuvi. Na Mheshimiwa Lukuvi alituahidi ameleta mashamba zaidi katika meza yako. Tunaamini una fursa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba uyafute hayo mashamba uwape wananchi hawa ili tuepuke migogoro ya kina ya wakulima na wafugaji, hasa masuala mashamba ya Sumaglo, mashamba ya Miombo Estate, mashamba ya Muhenda, mashamba ya Kisanga Estate, mashamba ya Ruembe na mashamba ya kule Wedo. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kubwa sana ya bwawa la Kidete. Tumelia kwa muda mrefu sana Mheshimiwa Rais. Bwawa hilo lilipasuka Mheshimiwa Rais. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako kwa unyenyekevu, utujengee bwawa la Kidete. Wana Kidete wanalia kwa sababu mafuriko yote ya Kilosa yanatokana na bwawa la Kidete ambalo limezidi kwa maji mengi. Lakini pia kuna mto Miombo ambao umepoteza uelekeo, maji yamezidi. Tunaomba mtujengee tuta Mheshimiwa Rais kuepusha changamoto ya mafuriko katika wilaya ya Kilosa, pamoja na mto Mkondoa ambao pia kingo zake zimeharibika, mtusaidie kuuchimba uwe sawa. Lakini kule Tindiga kuna bonde la Mlegeni ambalo tunategemea kwa kilimo. Lakini Mheshimiwa Rais, nilishapaza sauti ya wafanyakazi waliokuwa Ilofo kule kiwanda cha sukari Kilombero, bado hawajalipwa mafao yao. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Rais, kuna wafanyabiashara tulikuona ukiwa Mbeya ukaamuru kwamba wafanyabiashara waliojenga majengo yao waweze kusaidiwa walipe kodi na wako tayari kulipa kodi. Halmashauri ya wilaya Kilosa imenyang'anya vibanda vya wafanyabiashara ambao sasa wanataabika, hawana pa kwenda. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais uweze kutusaidia kwenye hilo.
Lakini Mheshimiwa Rais, la mwisho, halmashauri ya wilaya Kilosa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Madiwani wa Chama cha Mapinduzi wamenituma, waliomaliza muda wao wanasema mpaka leo hawajapata bakshishi yao. Mheshimiwa Rais, wakumbuke madiwani hao waliofanya kazi kubwa ya kuisaidia Kilosa iweze kuendelea. Kilosa oye! Kilosa safi! Pasha, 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 pasha! Piga makofi matatu. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilosa.
Asante sana. Nimefurahi ulipopiga ngumi hivi, nikaona hiyo ni dalili nzuri ya CCM oye. Haya, anayefuata.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mimi na